Mheshimiwa GG Kagombe ambaye unajua kwamba yeye ndo mbunge wa Gatundu Kusini kule. Mwesh, good morning.
Good morning to you, how are you?
Fine, thank you. Uko salama?
Niko salama kabisa.
Hii story ambayo Sugar Boy anaongea hapa inawezekana kweli?
Hiyo mambo ambayo Sugar Boy anasema hapa, mimi nakubaliana nayo.
Ai.
Si ndio?
Sasa wewe, unajua watu hawajaamini kwamba maajabu yanafanyika.
Eh.
Sisi unaweza pata sisi tumeenda World Cup na tumeshinda.
Ai.
Wacha tu kufika semifinali ama kushinda.
Ah, ah. Tumeibeba. Si ndio?
Unapata tumeibeba bwana.
Ai.
Hii mambo usicheze. Sasa wewe ukiangalia hivi upate Ruto ndo wako president saa hizi. Wewe unaweza fikiria hiyo mambo ingefanyika hapo mbeleni?
Mtu akuuza kuku.
Mtu akuuza kuku.
Saini president.
Wewe ukaeka, unajua, unaenda mahali unapata kama huyu jamaa anaitwa Rajoelina, he's a president. Jamaa alikuwa tu DJ. Hii mambo ni kangaje huenda yakaja.
Ni kweli.
Ukraine wao walikuwa ni comedian.
Ni kabisa. Alafu sasa yeye ndo president. Sasa hii mambo mkipanga vizuri, mambo huenda ikatendeka.
Si ndio?
Na mimi vile ninavyoona, hapa Kenya tuna talent, tuna uwezo.
Yes.
Lakini mimi nakubaliana nawe kidogo Solo kwamba tuna mchezo kiasi. Tukiondoa tu mchezo katika sekta zingine, na imeonekana wale watu wameondoa mchezo.
Inawezekana.
Omanyala jamaa tu hivi sasa mahali tunaona anaelekea anaenda kukuwa world champion.
Sure.
Sasa hapa hakuna mtu alifikiria tungetoa mtu ya 100 meters. Kidogo kidogo hivi unapata huyu mama rafiki yetu alitoka maternity juzi, alafu akaenda pale akavunja world record twice.
Faith, Faith
Faith
Faith Kipyegon.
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 You know what I mean is kwamba, na mimi nakubaliana na nyinyi wawili kwamba we just need to put it together, kwamba tukiweka mchezo chini na tutie bidii, we can reach any heights.
All right.
Yeah, kabisa.
Bwizi, ulikuwa unauliza Mweshi kwa nini alitolewa bunge, sio? Mbona alitolewa bunge?
Wajua sasa
Mpaka nilikuwa nasubiri ukuje nayo pia sisi tukutoe studio. Ungekuja nayo pia sisi tungekutoa studio leo.
nimekuja nikajua hapa kwa sababu mimi sitaki kubwagwa nje. Kuna mambo nataka tuongee na wananchi, nikasema kwanza nitulie kiasi. Kwa hivyo leo nikakuja, na unajua pia nilisema kwamba hii ni hafla ni wakati kuna hafla kuu
Okay.
Yeah.
ambayo inavaliwa pale, lakini kwamba kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuliibua kwamba wajua pale mavazi rasmi ya bunge yamekuwa kwamba ni lazima uvae suti, tai, viatu namna hiyo, na lazima uwe na jacket hata kama kuna joto. Sasa wakati mwingine nimetembea mahali pengine nikajiuliza, unajua ukienda sokoni sasa ama ukienda kwa duka hapa Nairobi, utapata kwamba ndo upate kuvaa suti unapata ni bei ghali sana.
Yeah.
Utapata suti kabla mtu avae kabisa kirasmi kwenda bunge unahitajika uwe na pengine shilingi 50,000 ama kitu kama hicho.
Wow.
Na sasa najiuliza hili swali kwamba mimi nikivaa tai na nikivaa t-shirt, ubongo wangu unabadilika, mambo yangu ya kucontribute katika bunge yanabadilika.
Hapana.
Do I represent the people less because I am in a t-shirt
Hapana.
No.
Yes.
or than in a suit? Now there's something I want you to understand.
Yeah.
Hii ni mambo ya neocolonialism. Kwamba hivi sasa tukiingia bunge unapata mavazi rasmi ambayo watu wamevaa, nguo walizovaa. Ukiangalia dhamana yake ama dhamani yake utapata ni pesa, ni mamilioni ya pesa.
Kweli.
Na utashtuka kwamba hakuna mtu ambaye anavaa suti imetoka hapa imetengenezwa na Onyango ama na Kamau ama na Wambua.
Yeah.
Hizi suti zote zimetengenezwa nchi zingine za kigeni.
Yeah.
Inamaanisha nini? Ina maana ya kuwa tuna sheria ambazo tumeziweka hapa ambazo zinatoa pesa mfukoni mwetu na banki zetu na zinapeleka katika nchi za kigeni.
Yeah.
So jambo nililotaka kuliibua na jambo nililotaka kuhamasisha watu, na tukirudi bunge kesho nitalirudisha na katika mswada ya kuuliza kwamba iko haja gani sisi wenyewe hatuna mavazi rasmi ambayo ya kwetu tunaweza kuvaa na tukaenda bunge na yakakubalika?
Okay.
Mbona tunakuwa yale mambo ya walio tu colonize ndio tunataka kuyafuata sana, na ndio tunataka yabobee, ndio tunayachukulia kuwa mambo ya muhimu na ya dhamana na ndio mambo ya kufuatwa.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna swala hilo ambalo nilitaka kulileta ndio watu wajue kwamba unajua ukijiuliza mbona kuvaa kitambaa ama kilemba kichwani inakuwa ni shida katika bunge. Kwani iko haja, iko what is wrong with our culture?
It is so wrong. Yeah.
Hiyo ni dini ambayo haswa ni ya hapa Kenya. Sasa mbona sisi tuachukie yale mambo ambayo ni ya hapa lakini mambo ya kigeni tunayakumbatia? Sasa hilo ni jambo nililotaka kuliibua na utashtuka sana. Ukiangalia mwaka uliopita, nguo tulizotoa kutoka kigeni, nchi za kigeni, zilikuwa kwa dhamana ya bilioni 95.
Wow.
Bila kuweka mtumba, nguo mpya. Ukiweka mtumba unapata ni hapo kuna about another 40 billion. So tunasema bilioni 130 ni pesa ambazo tunazitoa hapa tunapeleka katika nchi zingine kununua tu mavazi.
Yes.
Na sasa unajua kama tutaendeleza hii nchi yetu na tunataka kusema kwamba tunataka kutoa kazi kwa vijana, Hivi tulivyo hapa katika studio, ukiangalia hapa tulipo hapa, uniambie nini ambacho kimetengenezewa Kenya. Hata hii karatasi hii ambayo mnaandika nyinyi, hii ya Standard, karatasi yenyewe, rangi yenyewe imetoka nchi za kigeni. Sasa jiulize, vijana wetu tutawapa kazi vipi? Hii tag uliovaa hii, hii tag uliovaa hii haijatengenezwa hapa. Sasa jiulize, tutatengeneza kazi? Na unajua unapoenda katika nchi ya kigeni kununua chochote, unapoenda kununua kalamu hii ambayo imetoka katika nchi ingine, sitaki kusema nchi gani, kuna mtu ambaye aliajiriwa katika kiwanda kilichotengeneza kalamu hii na alikuwa kazini na alipata lishe ya siku.
Ni kweli? Yeah.
Sasa alipata posho. Sasa sisi tunasema lazima tuanze kuleta kazi hapa. Na how do you do that? Tuna create policy katika ile kitu tunaita fiscal policy ama sheria ya kiuchumi ya kusema kwamba tuanze kulinda watu waliowekeza hapa nchini mwetu na tuwachunge ndio wasipate competition ama kushindana ama mashindano yasiyokuwa mazuri kutoka kwa nchi zingine za kigeni.
Yes. Yeah. All right. By the way,
Na ningetaka kusema hapo, pole kidogo Solo, ndio maana ulipata tulianza kuweka katika finance bill, tukaweka sheria ya kusema kwamba kitu ambacho kinaweza kutengenezwa hapa, na tuanze pole pole, kwa sababu kwa wakati mrefu tulikuwa tushajipa katika nchi za kigeni.
Yes. Yeah.
Tunasema vitu kama furniture. Unakumbuka kitambo tulipokuwa tukigrow sisi, tukikua, ulipata kiti, stool hapo, meza, kitanda, kila kitu kilitoka kwa fundi fulani aliyeko hapo mtaani.
Yeah. It's true.
Hivi sasa ilivoko katika nyumba yako utapata kitanda kimetoka nchi ya kigeni, kiti kimetoka nchi ya kigeni, stuli pale, kila kitu. Hata ukienda kwa kitchen, katika kitchen, kila kitu, hata mwiko unapata mwiko imetoka katika nchi ya kigeni.
Yeah.
Sasa wale vijana ambao wangekuwa wakichonga mwiko wako wapi? Unapata hata wazee wanatembea na bakora zao ambazo hazijatengenezwa kutoka hapa, zimetoka nchi za kigeni.
True.
Sasa haya ndio mambo ulisikia tukisema katika mambo kata furniture.
Yeah, finance bill.
Katika finance bill tunasema kama itabidi ulete kutoka nje, basi tutakuongezea ushuru ndio iwe ghali kushinda ule aliyetengenezea hapa.
Okay.
Sasa na mambo kama hiyo, mambo mengi tukasema kama unaleta samaki huko ndo tuwazuie wavuvi wetu, tuwaangalie, tuwalinde. Kama unaleta samaki kutoka nje, wewe samaki yako itakuwa ghali kidogo, ndo ile iliyopo hapa iweze kuenda katika soko, kwa sababu tunaelewa mambo ya demand and supply.
Okay. Tutakuwa tunagusia kidogo pia kuhusiana na masuala ya finance bill, Mwesh, lakini kabla hapo, wewe ni member of parliament wa former president.
Yep. Kabisa.
Munaonana? How is your relationship?
Tuseme tangu uchaguzi tumekutana mara moja tu.
Okay.
Tukakutana katika uwanja wa ndege wa Mombasa. Sasa kawa mimi natoka kwa ndege naingia kwenye jukwaa, ndo nitoke niingie katika gari niende.
Okay.
Sasa naye tukapita hapo. Sasa mimi nikamsalimia. Alafu akanikejeli, nikamwambia good morning your excellency. Sasa tuseme hiyo ndo relationship ilivyo. Hayo ndio mahusiano tulio nayo. Sasa kwa kifupi nadhani nimekupa taswira ya vile mahusiano yetu yalivyo.
Mbona unafikiri alifanya hivyo?
Nadhani kuwa wajua katika mambo ya siasa wakati mwingine kunayo mambo ya kejeli, kunayo mambo ya mzaha, kunayo mambo mengine ambayo ukiyachukulia kwa uzito sana, kama anavyosema ule sasa seneta wa kutoka Uasin Gishu anasema haya mambo ya siasa usiweke kwa roho, uweke kwa lungs.
Yes. Kwa lungs.
Ndo ukipumua wakati umeshinda ukipumua basi inatoka.
Inatoka tukienda.
Inatoka
Sasa mimi nadhani yeye huenda alichukulia haya mambo akaweka kwa roho, na unajua hii mambo ni mambo ya kuweka kwa lungs, na lungs tunahitaji kwa Kiswahili ndo mapafu.
Kwa lungs. Kwa mapafu.
Kwa mapafu. Sasa yeye nadhani aliweka pale kwa roho, na ndio maana mambo imekuwa ngumu kidogo, kwa sababu unajua wakati wa kampeni aliwahi kunitafuta sana, akanipigia simu, hata wakati mwingine nikawa sichukui simu zake, nimejificha kidogo, kwa sababu unajua mtu akiwa katika kiti cha urais pale hutaki kubishana naye na hutaki kuambia jambo ambalo alafu ukatae.
Yeah.
Not unless sasa imefikia mahali kwamba hakuna jinsi nyingine ya kujificha. So nilijaribu hivi nikiona simu yake na avoid kidogo na hepa namna hii, lakini ikaja siku moja akanipata kabisa. Sasa ikabidi lazima niongee naye.
Okay.
Akaniambia niwache chama cha UDA nitoke, nitafute chama kingine ambacho hakutaka kusema niende chama cha fulani, lakini alisema nitafute chama kingine ambacho tunaweza kufanya kazi nacho.
Okay.
Sasa mimi kutoka hapo nikahepa. Sasa mambo ikaenda hivyo tofauti, ikaenda hivyo, tukajipanga hapo kidogo, wananchi pale wakakubali maneno yetu, wakatuchagua. Sasa ikawa hatupatani.
Okay.
Yeah.
Na Kufikia sasa, kutoka wananchi wa kuchague mpaka kufikia sasa, some of the things ambazo umefanya wewe kama MP, zipi hizo?
Naam. Naam. Kuna mambo mengi. Kwanza, jambo la kwanza kabisa, unajua tumekuwa na changamoto katika masomo. Na pale kwetu mambo ya kufidia masomo ama kugharamia masomo yamekuwa ngumu kidogo, yamekuwa magumu kidogo. Kwa hivyo mimi mwaka huu kwa jambo la for the first time ama kwa mara ya kwanza nimetoa milioni 41, ni 41 million nikapeana katika bursaries kusaidia wale vijana ambao lazima waende shuleni.
41 million. All right. Aha, nice.
Na kwa wakati wa kwanza, kwa mara ya kwanza hakuna mtu yoyote aliyenyimwa form ya kuapply bursary.
Okay.
Nilipeana bursary watu 9,000 ndio waliokuwa wameapply, na kila mtu ambaye application yake ilikuwa sambamba, kila kitu kimefanywa kulingana na sheria, kwa mujibu wa sheria, alipata bursary.
Wow. Ulikuwa unawapatia ngapi?
Kuna wale wa day school tukawapa 3,000, wale wa boarding tukawapa 5,000, wale wa colleges tukawapa 10,000, wale wa special tukawapa 20,000.
All right. Wow, okay.
Sasa kwa sababu na hapo ndipo wakati mwingine nikasema mambo ambayo pengine hayakufurahisha watu sana, nikisema kwamba mfumo ambao tumeuchukua katika vyuo vikuu kwamba vyuo vikuu havitapewa pesa viende vikaendeshe elimu, ila kila mtoto anayehitimu kwenda katika chuo kikuu atakuwa sponsored ama atapewa pesa yeye aende akalipe shule, waelewa?
Okay. Okay.
Hata kama hapewi pesa taslim namna hii, lakini tunasema hii pesa tuliokupa sasa hii tumepatia Solo 40,000, huyu mwingine huyu Sugar Boy tumempatia 20,000 kulingana na uwezo wake wa kulipa na mambo hayo.
Okay.
Sasa mimi nikasema pia tunajua watoto wote walio shuleni, kama tunawapa basari sisi wote tuseme watoto wa primary school nchi yote, kwa sababu tunajua idadi yao, kila mtu apewe pesa ambayo ni kiwango fulani.
Okay. Okay.
Kwa hivyo nikiwa mimi niko na watoto 9,000 ambao wanahitaji basari na mwingine katika eneo lingine ako na watoto 2,000, basi wapewe pesa sawia, isiyokuwa watoto wangu mimi napewa 40 million, lakini niko na watoto 10,000 na mwingine apatiwa 40 million na ako na watoto 2,000.
Okay.
Sasa hayo ndio mambo tukaja tukaongea, lakini kunayo mambo mengine ambayo nimeyafanya pale.
Okay, okay.
Kwa mara ya kwanza tena nimechukua vijana nikawaambia kwamba kila mtu atafute kazi anayotaka kuisomea, na nikapata application kama hao madereva, watu ambao wanataka kuwa madereva, nimewapata 322,000, watu ambao wanataka kusoma somo la mechanic ama utengenezaji wa magari, somo la kupika, wale wanaotaka kufanya masomo ya urembo na kila kitu.
Okay. Okay.
Nimewalipia colleges wote bila fidia yoyote, kila mtu watoto 500 kwa sasa kwa mwaka huu, kwa sababu ndivyo kwanza tena kila mtu aliye apply, kwa sababu niliita kila mtu aje atafute aweke application.
Wow.
Hao nimewapeleka shule wote, kwa sababu tunasema lazima tupe vijana wetu skills ama mambo ya kuweza kujipatia posho katika maisha yao hapa.
Wow. Okay.
Alafu tukatoka hapo, kwa sababu mambo ya masomo ni mambo muhimu sana. Siku ya juzi, siku ya Friday ni Ijumaa. Siku ya Ijumaa iliyopita hii, kwa mara ya kwanza katika jimbo la Gatundu, jimbo ndogo la Gatundu, tulifanya mkutano mkubwa sana, kongamano kuu la wazazi, walimu na wanafunzi kutoka shule zote 120 zilizoko katika kaunti yangu.
Okay. Yes. Wow. Okay.
Tukafanya hafla kubwa sana ya masomo tulioita Education Day, na tukahamasisha watoto sana, na tukaongea na walimu na watu wote ambao wanashikilia dori katika washika dori katika doria katika sekta ya masomo. Tukawaleta wote pamoja, tukaanza kujadiliana mambo ya masomo, na tukakubaliana kwamba ni lazima sisi wote tushindane kwa pamoja.
Okay.
Tusiwe kwamba shule hii na hii tunapigana hatusaidiani. Na tukalete mambo ya kusaidiana. Nimelete kitu inaitwa internet, high speed internet katika shule zote za primary schools na secondary schools zote.
Okay. Wow. Zote. Wow.
Na hilo kongamano tulifanya la walimu wakuu, tukakubaliana jinsi mimi nitakavyogharamia na hao yale mambo watakayotakiwa kufanya, tulete high speed internet. Na sasa hivi sasa tunavyoongea shule zaidi ya 25 zimeshapokea Internet ambayo ni tulifanya katika umoja na kushirikiana na kampuni ya Safaricom.
Internet. Okay.
Tukawaletea high speed fiber internet, ile ya fiber ile.
Okay.
Tumeingiza fiber kila mahali sasa.
Aha.
Sasa kuna mpango mwaka huu na tumekubaliana na nadhani katika miezi miwili ijayo katika ufadhili wa kampuni inayoitwa Huawei tutaleta vitu vinaitwa interactive digital boards.
Aha. Aha. Mhm. Wow.
Ndio kwamba hizi shule zote ziweze kufanya mashindano ama masomo kwa pamoja, kwa sababu sisi hata kama tunashindana tumekubaliana kwamba sisi ni jimbo moja na kwamba tukianguka ama tukifeli tutafeli wote.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo mambo ya masomo nimeyapa kipaumbele sana, na ifikiapo hapa mimi ninaamini na nina ukweli kwamba tukifanya mtihani unaokuja wa kidato cha 4 na wa darasa la 8 tutaona wa darasa la 8 ndio tunalo darasa la 8 mwaka huu na darasa la 6, tutaona matukio ambayo hayajakadiriwa hapo mbeleni.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Na tuseme kwamba unajua tulikuwa na hitilafu kidogo na changamoto za pesa katika fund ya CDF, lakini hivi sasa nafurahi kusema kwamba CDF imekuwa disbursed yote, imewekwa katika bank account na sasa tumepanga mambo yote, so ni mambo kidogo ya kisheria hapo, basi kazi iendelee kabisa.
Mhm. CDF. Uh-huh. Mm. Mhm. Mm. Okay. That is nice, Mhesh. Congratulations kwa kazi ambayo unafanyia.
Asante. Kuna jambo moja ningetaka pia kusema, nimetengeneza revolving fund kwa sababu kunao vijana wengi unapata kwamba tunapata kazi ya kufanya kazi nje ya nchi, lakini wakati mwingine kugharamia yale mambo ya passport na nauli ya ndege na kila kitu inakuwa ngumu.
Yes. Uh-huh. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unapata kijana amepata kazi mahali, amepata mwanya wa kuajiriwa, lakini hawezi kuenda. Sasa nikatengeneza revolving fund kutoka kwa pesa zangu ya milioni 10 ambayo itakaa ikizunguka.
Mm. Mhm. Okay. Wow. Uh-huh.
Ukija hapo tunakupanga kama umefikia kabisa umepata kazi na tunaona umepata kazi lakini umeshindwa kulipa nauli, tunakulipia nauli, tunakupanga hapo kidogo ndo ukiweza huko uanze maisha kidogo, alafu ukifika hapo unaanza kurudisha ndo tusaidie kijana mwenzako.
Uh-huh. Unarudisha.
Hivi sasa tayari kuna sasa watu 4 ambao tayari tumeshawasaidia kwa jinsi hiyo.
Uh-huh. Wow.
Yeah.
That is nice, Mhesh. Na nafikiri kwa sababu ya muda tutakuwa tunampatia nafasi Mike Nyagoka, atakuwa anatuletea habari za sasa. Tutaendelea tena katika awamu ambayo inakuja kwa kama dakika 10 hivi, kwa sababu tumeanza kuchelewa. Lakini kando na hayo mheshimiwa, umekuwa mashinani, unawasikia wananchi vile ambavyo wanazungumza.
Kabisa. Ndio.
Things are tough.
Naam, naam, naam.
Mambo ni magumu, na serikali ambayo unaiunga mkono ya UDA ndio imetufikisha hapa, mheshimiwa.
Itakuwa kidogo hujaelewa kabisa ukisema ni serikali ya UDA, kwa sababu wajua mambo ya serikali kuyafanya maisha yawe magumu ama yawe rahisi yanazingatiwa na kitu kimoja, sheria ya kiuchumi ambayo tunaita finance bill.
All right. Uh-huh. Mm-hmm. Okay. All right.
Sheria ya kiuchumi na ama yale mambo ambayo tunaita fiscal policy yanafanyika katika bajeti.
Mm-hmm. Okay.
Hii serikali unayoita ya UDA haijasoma, imesoma tu bajeti moja ambayo ishapelekwa kotini, ambayo haijawezesha kufanyishwa kazi.
Uh-huh. Okay. Uh-huh.
Kwa hivyo na mambo ya kiuchumi kweli kabisa tuseme uchumi wa mambo unayoyahisi saa hii haiwezi kuwa sio kama kidonda kwamba ukikata unasikia uchungu saa hiyo hiyo.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Mambo unayoyahisi saa hii ya kiuchumi ni as a result ama ni matokeo ya mambo ambayo tuliyafanya hapo mbeleni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na tunasema mambo ambayo Kibaki aliyafanya tumekuja kuyafurahia ama kuyasikia miaka kama 5-6 hivi baada ya yeye kuingia kitini.
Okay.
Mambo ya serikali hii ya uchumi yataonekana miaka mingi sana inayokuja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua kuna mambo ambayo Kibaki aliyafanya sasa hivi mwaka huu ndo tunaanza kuyafeel uzito wake na kama sasa mambo ya masomo.
Mm. Mm-hmm. Uh-huh.
Zile shule ambazo Kibaki alifungua, shule za kiteknolojia, shule za university, vyuo vikuu ambazo alivifungua vingi, hivi sasa ndio vinavyotoa watu ambao wameingia katika economy, ambao sasa unajua umuhimu wa masomo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Ndio sasa ukitaka hapa nje kwenda kuajiri mtu unapata skills ambazo mbeleni zilikuwa haziko available kwa soko.
Uh-huh. Okay.
Lakini sasa hayo mambo ya kiuchumi ni mambo ambayo yanachukua muda mrefu sana kusikia mambo yake ya the effect.
Mm-hmm. Okay.
Hata katiba tulio nayo sasa ya 2010 kuna mambo Ambayo tunayasikia sasa.
Uh-huh. Uh-huh.
Mambo kama ya devolution yaliletwa na katiba ya 2010.
Alright.
Hatungejua tu ugatuzi hivyo sasa tu tugatue na tuchague magavana alafu tusikie effect. Inachukua muda mrefu kabisa.
Alright. So tuipatie time. Mike Nyagoka, unamsikia Mheshimiwa GG Kagombe ambaye ni MP wa Gatundu Kusini kule, Mike.
Naam, anasema vizuri ya kwamba mambo mengi huwa yanatokea baadaye, lakini pia kuna wale ambao wanataka mambo fulani fulani yafanyike kama ishara ya kuonesha kwamba tunaelekea wapi.
Naam.
Hiyo ndio nafikiria kitu cha umuhimu zaidi. Ni sawa yatatokea baadaye, lakini ishara kwamba tutafika pale ni gani? What's the sign that you are headed there?
Yes.
That's important, kwa sababu ukiangalia kwa mfano, chukua tu kama sema dola inaposhuka inaonyesha kwamba mambo si mazuri, inapoimarika unasema. Kwa hivyo kuna kuanga na signs. Kwa hivyo signs ni gani ambazo zinaweza kuonyesha, na pia mambo huwa hayatokei pekee, yanatokea baada ya kutia ama kuweka some action, which are the actions that have been taken, so that na iwapo action imechukuliwa na inachukua opposite direction, kumbuka hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu.
Kabisa. Yes. Yeah.
Je, kuna ile tathmini ya kusema kwamba hili tumefanya lakini halijaleta matunda, tunajaribu kubadilisha iende pande hii. Kwa mfano kwa watu katika census iliyotolewa, si census, utafiti uliofanywa last week na TIFA, ulitaja taja mambo fulani fulani ambayo Wakenya wanaona ni kama kando haya yanaweza kuwa yamezaa matunda kama ruzuku. Kwa hivyo baada ya taarifa nafikiri atakuwa anayajibu haya maswala.
Kabisa. Kabla ya kwenda kwenye taarifa, kuna swali hapo ambalo ulikuwa umeulizwa ya kwamba dalili ziko wapi?
Yep. Naam. Naam, wajua ni vizuri kusema mambo ya uchumi sio mambo rahisi sana kuelewa. Ni kama mambo ya hospitali. Wakati mwingine utaenda hospitali unapata mfumo ambao madaktari wanakuweka wewe una doubt ama una tashwishi nao. Lakini mambo ya uchumi ni vivyo hivyo, kwamba wakati Kibaki alipokuja katika kiti cha urais, aliyafanya mambo ambayo yalikasirisha watu sana. Wajua, akaleta haya mambo ya kulipa ushuru, akaleta mambo ya ETR, kila kitu, hayo mambo watu wakapiga kelele, wakasema oh, unajua huyu sasa hajui kazi.
Yeah.
Lakini miaka ilivyoendelea kwenda ndio tukasema kumbe alijua analolifanya. Ukiangalia sasa, kwa mara ya kwanza hii serikali imetia bilioni 650 katika mambo ya masomo, kusema ya kwamba vizazi vijavyo vinahitaji kusomeshwa na kuelimishwa kwa jinsi tofauti.
Okay.
Tumeweka pesa katika medical care na mambo ya savings. Ukiangalia hivi sasa Hustler Fund imedisburse 29 billion ambayo pesa imeenda ikizunguka na watu wamefanya biashara nayo.
Okay.
Na mambo ambayo tulikuwa tumeyapitisha pale katika bajeti yalikuwa mambo mazuri sana, lakini itahitaji muda mrefu kuyaelezea, na wakati mwingine tukiwa hapa studio, kwa sababu mambo na muda huo unayoyoma haraka, hatuwezi kuyaelezea yote.
Naam. Yeah.
Lakini mambo ya pesa ambazo zimewekwa katika savings, mambo ya kuongezea VAT ambayo ilikuwa shida kwa mwananchi. Unajua wakati watu wanaleta mafuta na wanalipa 8%, alafu hao wanachukua pesa ya 16%, ni kumaanisha kwamba wanarudi katika mfuko ya mwananchi, wanatoa pesa pale, lakini watu huwa hawajaelewa vile. Kwa hivyo wale watu ambao wanaongezewa ile 8% iwe 16% are the traders in the oil industry, na mambo kama hayo ambayo ni ya kuprotect mwananchi.
Okay. Yes.
Ndio
Okay. So kuna dalili nzuri tu, tuipatie serikali muda, hivyo ndo unajaribu kusema mheshimiwa.
kabisa kabisa.
Alright. Ili lazima
Na ujue Zully, unajua tungekuwa na uwezo, tuko na walio wengi katika bunge, ingekuwa ni mambo ya kufanya mambo yaliyo rahisi, tungepitisha hata tax ceiling, debt ceiling, kwa sababu kwa mujibu wa sheria iliyowekwa na bunge lililopita, hatuwezi kukopa zaidi ya 10 trillion kwa sababu it is not commensurate to our GDP na hatuna uwezo wa kulipa hiyo pesa.
Yes. Yeah. Yes. Okay.
Lakini tungesema tu hawa watu badala wapige kelele, wacha tukope another 10 billion na trillion, na hakuna mtu angesikia kelele.
Oh, yes.
Tungeweza kukopa hiyo pesa, tupeane mafuta ya bure, tupeane unga ya bure, kila kitu iwe bure. Lakini hii nchi tutaongoza nchi ni kana kwamba tunatoka hapa tuhame twende mahali pengine.
Hapana.
Hatuwezi kuongoza nchi ni kama ni mahame, itakuwa mahame wakati mwingine tunapanga tu muda kidogo alafu tuondoke. Mambo tunayoyapata hapa, hiyo shida ya kulipa hizo hela tulizozikopa miaka 10 iliyopita ndio yaliyotufikisha hapa. Sisi tungesema we do the easiest thing, tupitishe tuongeze tax debt ceiling ifike 20 trillion, Tukope, tuambie rais, wewe sasa enda kopa, kuja uweke, rudisha mafuta ikue 50 bob, usichukue ushuru kwa hawa watu, wewe lipa polisi, lipa serikali, hata chai kwa ofisi za serikali nunua, tutumie pesa za kukopa.
Okay. Okay.
But is that the right thing to do?
Yes.
It is not the right thing to do. Hatuwezi kufanya hivyo. Na tunajua wale wanaosema ati mambo ni magumu.
Yeah.
Sasa mambo ni magumu, hata wewe kwako nyumbani mambo ni magumu.
Kabisa.
Na kuna maana wakati mwingine unapofanya mambo ya kukufaa wewe, hata wakati unataka pengine kununua gari ama kufanya kitu kingine ama kuendesha kupeleka mtoto shule, wakati mwingine unajinyima. Na unasema sherehe kwanza tutapunguza kidogo, tutapiga sherehe Friday kila siku, tutapunguza hapo kidogo.
Ehe.
Unajinyima, unaweka pesa kando, unaweza kufanya jambo.
Ehe. Ehe. All right.
Sasa hata nchi lazima tufanye vile vile.
Aha.
Hakuna, there's no magic to leading a country.
Okay. Aha.
Ni vivyo hivyo.
Okay. Mweshi, nafikiri uliona kile ambacho kili happen last week wakati wa maandamano. Kwanza, what do you make of it? Na kuona kwamba Wakenya walijitokeza kuandamana kwa sababu the cost of living wanasema kwamba imekuja juu na vitu kama hivyo, na wamesema kwamba this week pia bado kuanzia Wednesday mpaka Friday.
Naam. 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 Mambo ya maandamano Zuli.
Na watu waliandamana by the way kwa constituency yako?
Hapana, sasa watu wa kwangu wataandamana namna gani? Watu wa kwangu wanajua vile mambo ilivyo na wanajua sisi tunafanya kazi kama serikali.
Okay.
Hawezi kufanya mambo ya kishenzi kama hayo.
Aha.
Na hayo ni mambo ya ukora. Kuna wakora ambao wanajificha katika kipengele cha 37 ambao wanasema wako na uhuru wa kuandamana.
Yes.
Lakini mimi nataka kwanza kuambia hivi, uhuru wa kuandamana sio uhuru wa kwenda kuvunja mali ya wenyewe, na sio uhuru wa kuleta anarchy ama kususpend sheria.
Okay.
Sheria iliyowekwa iko na lazima tuizingatie. Na mimi nasema hivi, lazima tujue jambo moja. Huyu bwana ambaye anaongoza maandamano ni bwana ambayo kabla mimi sijazaliwa nilisikia alikuwa ashafanya maandamano na amepanga mambo mengine ya kugeuza serikali na mambo kama hayo 1982.
All right.
Kwanza nimeita press conference na niko na wale watu wote kesho, ambayo wale watu wote ambao ni widows.
Leo. Okay.
Widows wanaitwa nini?
Ni wajane.
Ni wajane wa vita vya 82, watu ambao waliuliwa kwa sababu ya mtu ambaye aliita maandamano wakati huo, na wako wengi, wako zaidi ya 50 ambao niliowapata.
All right. Okay.
Watu, kila mtu anasema mimi ni victim ya huyu jamaa. Alichukua bwana yangu akauliwa juu ya huyu jamaa, mtoto wangu aliuliwa juu ya huyu jamaa. Huyu ni mtu ambaye amefanya mambo mengi, na wakati alienda hapa akaapishwa, aliwacha watu, wakati walienda wakafanya handshake, aliwacha wale watu ambao walikuwa wanamfuata, akawacha kwa mvua huko, akaingia kwa State House, akajifunika na mwamvuli ya pesa hapo, wakakaa na rais mpaka tamia muhula wao ukaisha. Sasa mimi nataka kusema hivi, mambo unayoyaona ya kuandamana ni mambo ya kibinafsi sana, ni mtu mmoja peke yake.
Okay.
Na unajua haya mambo, na nitakwambia, na haya ni mambo tumeyaona. Maandamano yalifanywa muhula uliopita, na pindi tu Raila Odinga alipoitwa na rais yeye mwenyewe, na hakuenda hata na mtu mmoja, hata seneta mmoja ama gavana mmoja, alienda peke yake. Hata haya maandamano, na mimi niwaambie hawa ambao wanajifanya wamjui, hawa akina Martha Karua na hawa akina Kalonzo, wataachwa kwa mataa.
Okay.
Wakati huyu jamaa ataitwa peke yake, atawaacha kwa mataa.
Okay.
Lakini vile ninavyoona hii serikali, hii mambo ya handshake tulivyopitia muhula uliopita, sidhani na hakuna vile rais ataitana hayo mambo. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwa kweli, tuseme tu ukweli.
Okay.
Tunasema bei ya chakula iko juu. Mimi nimuuliza wale watu wa upinzani nikamwambia, tafadhalini, mimi nataka mniambie jambo moja ama mawili ama matatu mnayotaka rais afanye, na mimi nitamfikishia huo ujumbe in real time.
Okay.
Nitampigia simu hivi sasa nimwambie wanasema hivi na hivi na hivi. Lakini ukiuliza hamna suggestion. Tulipoenda bungeni, wale wabunge upinzani hawakuleta mapendekezo ya kuwa sisi hatutaki hivi, tunataka hivi. Hawa wanasema tu hakuna kitu tunataka. Ilianza mambo ikasemekana ni hali ya uchumi. Hivi sasa ilivyo, watu hawaandamani kwa sababu ya hali ya uchumi. Kwa sababu sasa ikiwa ni hali ya uchumi alafu tuje hapa tuharibu uchumi zaidi, tunakataza watu kwenda kazini.
Okay.
Tuna watu wanapoenda kazini unapata mali yao imeporwa, biashara zao zimeharibiwa, barabara imeharibiwa, magari yao yamechomwa.
Kweli.
Sasa iko uchumi gani ambao tunatengeneza hivi sasa tukienda kufanya mambo kama hiyo?
Yeah.
Siku ya Wednesday ambapo maandamano yalifanyika, Hakuna biashara iliendelea, watoto hawakuenda shule.
Mhm. Mhm.
Sasa ikiwa tunataka kufanya biashara namna hiyo, uniambie tutakuwa tukisaidia vipi?
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa shambani nikilima mahindi, na mimi hivi sasa nikikwambia, katika mwezi mmoja ujayo, mahindi yaliyokauka ambayo yanaweza kutolewa unga tutakuwa nayo.
Mhm. No. Uh-huh. Okay.
Lakini sasa haya mambo yote tumefanya, wengine wakiandamana. Sasa tutainua uchumi kwa jinsi gani?
Uh-huh.
Sasa mimi ningeomba wanaoandamana wajue ya kwamba hii nchi ni yetu.
Okay.
Mkitaka kuchoma nchi, mjue mtakuwa hapa.
Mm.
Na tusijifanye kwamba tuwe wajinga kuwa kiasi kwamba ati sasa sisi tunataka kuchoma nyumba tuliomo ndani.
Mm.
Kwa sababu pia sisi tutachomekea pale.
Tutalala nje sote.
Tutalala nje sote. Na sasa mimi ningewaomba wale waje tushikane pamoja tujenge uchumi.
Mm. Alright.
Yeah.
Okay, naona muda unakwenda sana Muhesh, lakini unatupatia kisogo Muhesh, lakini lazima nikuulize hili hususan katika masuala ya ukulima katika eneo bunge lako na haswa ukulima wa parachichi unaendeleaje hivi sasa?
Unatupa kisogo. Naam. Naam. Changamoto kubwa tulio nayo katika ukulima wa parachichi ni kwamba kuna wizi mkuu, kuna wizi mwingi sana.
Mm. Okay.
Kwa sababu hatuna jinsi mwafaka ya kwenda sokoni.
Mhm.
Kwa hivyo tunafanya ule uchuuzi wa parachichi.
Naam.
Na sasa uchuuzi unalolifanya ni kwamba hakuna ule mtu tunayejua kwamba kabisa yeye ndio mnunuzi wa parachichi.
Mhm.
Kwa hivyo unapata kuna watu wanakuja na magari madogo madogo haya ya Probox, wengine ya pickups, wanachukua parachichi.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo kunao vijana wanatoka hapa wanaenda katika shamba za wenyewe, wanavuna usiku, wanakuwa na gunia nusu yake, anaenda hapo anauza.
Mhm. Okay.
So jambo kubwa, kwa sababu watu wengi sana walipanda parachichi pale kwangu.
Mhm.
Kwanza mwezi uliopita mimi mwenyewe nilipanda parachichi 10,000.
Wow.
Na nilipanda katika shule za kiupili na shule za msingi kulingana na usawa wa shamba zao.
Mhm. Okay. Naam.
Na kuna shule ambazo zimepanda karibu zaidi ya 200, miche 200 za parachichi.
Mhm.
Na kwa hivyo tuendapo mbele tutakuwa tunaweza kutoa parachichi nyingi. Sasa nililolifanya, nimeanza kusajili cooperative ama umoja wa wakulima, ndio tupate soko moja ambayo sisi tutakuwa tukiweza kuhakikisha kwamba bei inatufaa sisi, ndio tuuze hapo.
Aha. Yes. Mm. Mm. Oh, okay.
Na tukishafanya hivyo itakuwa inajulikana ule mwenye kununua parachichi ni nani.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo in the next 2 months hakuna mtu mwingine atakubaliwa kuingia katika shamba la mtu ama kuingia katika constituency yote kama wewe sio ambayo tumekuchagua kama cooperative.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo tutapunguza, tutamaliza, hata sikupunguza, tutamaliza wizi wa parachichi kabisa.
Okay. Okay.
Once and for all tutafanya hiyo, na tukimaliza hapo basi parachichi zitaenda kutufaa. Na tumeshikana na watu wanaofanya katika hiyo biashara.
Uh-huh. Mhm.
Kuna jamaa anaitwa Mofam, ametupatia miche, anatupatia soko, na kwa hivyo tukienda mbele kabla tumalize mwaka tutakuwa na soko mwafaka ambayo unajua hatuibiwi, na tumeimarisha bei kwa mkulima na tumeondoa wale middlemen kabisa
Okay. Mhm. Okay. Uh-huh. Okay. Alright. Mweshi, naona muda umekwenda sana aisee.
kabisa.
Zungumza na Mkenya ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo tukimalizia.
Ningetaka kusema hivi
No.
kwamba wakati tulienda katika uchaguzi uliopita, kuna mambo ambayo tuliwaambia wakulima na mambo ambayo tuliambia wana Kenya, tukiwa mirengo miwili ambayo ilikuwa nafanya siasa.
Mhm. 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 Yes. Mhm.
Mimi ningetaka ujue kwamba tulikaa kama watu wanaopingana na tulikuwa tuna wapinzani wetu.
Mhm. Mhm.
Na ningetaka kuambia watu kwamba tulichukua serikali ndio, lakini wale upinzani lazima wafanye kazi yao.
No. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wale watu ambao walituunga mkono wasije wakaibiwa ama wakakuwa confused na ile kelele ya opposition, sasa wafikirie kwamba kuna jambo mpya.
Mm. Mm. Mhm.
Vile vile tulivyokataa mambo ya opposition wakati ule wa uchaguzi, vivyo hivyo tukatae hayo mambo, kwa sababu hata sasa ni ya kutupotosha.
Uh-huh. Okay.
Na jambo la pili, serikali ya Daktari William Samoei Ruto haijatupa mbao.
Mhm. Okay.
Tuko katika reli, hatujatoka, hatujabanduka, tuko pale pale.
Okay. Mhm. Uh-huh.
Lakini haya mambo wakati mwingine hatuwezi kuyaona tu hivi kwa macho, in our naked eyes.
Mhm. Mhm.
Kuna mambo ambayo yamefichwa, mambo ambayo yatachukua muda.
Okay.
Na mimi nawaomba Wakenya wawe watulivu kidogo, watupe muda kidogo kabla tufanyishe kazi hii, finance bill imalizike.
All right. Mhm. Mhm. Mhm.
Tukija mwaka ujao tutaona mambo yanavyobadilika.
Mhm.
Na tuseme jambo la mwisho kabisa ni kwamba mambo kama ya aliyoongea Mike, mambo ya dollar exchange, hayo mambo sio mambo ambayo Fikiri saizi ama tunayafix kwa wakati huu.
Mm, mhm. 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 Okay.
Ni mambo ambayo yanalingana na biashara tunazozifanya na nchi za kigeni.
Okay.
Wakati ambapo sisi tunaendelea kununua bidhaa kutoka nchi za kigeni na sisi hatuuzi. Kwa hivyo unapata kuna kitu inaitwa deficit in the balance of payment.
Alright.
Hakuna wakati dola itakuwa iko na, hakuna wakati shilingi itapata nguvu kushinda dola.
Okay. Okay.
Kwa hivyo mimi nilalo waomba wananchi ni kwamba tufikirie mambo ya kuzalisha na kuuza nje zaidi ya tunavyonunua nje na kukuja kutumia hapa nchini.
Alright.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa GG Kagombe ambaye tunajua kwamba ni mbunge wa eneo bunge la Gatundu Kusini. Asante sana Mhesh kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, na definitely tutazidi kutafutana kuweza kuzungumza zaidi hata zaidi, angalau kuweza kuelimisha Mkenya.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana pia to my digital director Frank Dida kwa kuhakikisha kwamba tumekuwa kwenye YouTube channel yetu pale ya Radio Maisha. Thank you so much Mhesh.
You most welcome. Asante sana.
Good day, good day.
Kila wewe pia, wewe siku njema.
Asante sana Mhesh.